Mtu wa Mungu, kuomba ni vita, kuomba ni mapambano. Usikubali kulala bila kuomba. Adui ni mwongo, anaweza kukudanganya. Mwili ni mdhaifu, unaweza kukudanganya ukakwambia kwamba umechoka sana, ukakwambia kwamba huna maneno ya kuomba, lakini nakusii, jitie nguvu, amka uombe. Usikubali kulala bila kuomba. Maombi ni nguvu zetu, maombi ni dawa zetu za kiroho. Jitie nguvu, omba. Hata kama unasema mtumishi wa Mungu, sijui kuomba vizuri, sina maneno mazuri ya kuomba, nimezoea kuomba kwa dini, nimezoea kuomba kwa utaratibu ambao nimefundishwa zamani, lakini umekuwa ni utaratibu wa mazoea. Natamani kuomba kwa roho, natamani kuomba vizuri. Nataka nikwambia kwamba jitie nguvu, anza leo. Amua sasa kuomba kwa njia ya roho. Amua sasa kuomba kwa njia ya roho. Maandiko matakatifu yanasema kwamba wale waongozwao na roho au ndio wana wa Mungu. Tunahitaji kuomba kwa roho. Tunahitaji kumtafuta Mungu kwa njia ya roho. Mungu yupo, Mungu anaponya, Mungu anatenda, Mungu anawafungua watu. Wale wote ambao wameamua kumtumaini Mungu na kumfanya Mungu kuwa ngao yao, Mungu yu karibu nao kila siku. Amua sasa kufanya maombi kuwa sehemu ya maisha yako. Amua sasa kufanya maombi kuwa sehemu ya nguvu zako za kiroho. Tambua kwamba huna ulinzi mwingine. Tambua kwamba huna mtu anayeweza kukulinda kiroho. Huna nguvu ya kiroho inayokulinda. Ni Mungu peke yake amebaki katika maisha yako. Unajua kwamba bila Mungu huwezi kupenya. Unajua kwamba bila Mungu huwezi kuvuka. Adui ni muongo na kudanganya. Anakuweka uwe karibu mbali na Mungu. Anajua kwamba ukiwa karibu na Mungu utaona kufanyikiwa. Anajua kwamba ukiwa karibu na Mungu utauona mkono wa Mungu. Amua kuomba. Jitie nguvu, omba, omba, inuka uombe. Kataa huo uzito, mpinge huyo adui anayekudanganya. Pinga huo udhaifu unaokupanda na kuona kwamba huwezi kuomba. Inawezekana. Amka uombe, simama uombe, omba kwa jina la Yesu. Tuingie kwenye maombi ya usiku sasa. Asante Mungu kwa kibali cha usiku wa leo. Tuko tayari Bwana kuingia kwenye maombi. Tuko tayari Bwana kusimama nawe. Tunakualika Roho Mtakatifu. Maandiko matakatifu anasema Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba, kwa kuwa sisi hatujui kuomba vizuri, lakini Roho anatuombea tena kwa kutamkwa maneno ambayo hayawezi kutamkwa katika namna ya kibinadamu. Roho wa Mungu karibu usiku wa leo. Roho wa Mungu karibu katika maombi ya mtu huyu. Ninakuombea Mungu akutie nguvu katika maombi yako. Ninakuombea Mungu akuwezeshe katika kuomba kwako. Mungu akutane na haja ya moyo wako. Mungu akutane na maombi hayo ambayo unatamani Mungu akutane nayo. Kila roho ya giza, roho ya vikwazo, roho ya vizuizi vya kipepo vinavyojiinua usiku na kemea nguvu za kichawi na kiganga, roho za majini, mizimu na uchawi, nalipua kwa jina la Yesu. Ewe uzito, ewe mkuu wa anga unayezuia mtu huyu asiweze kuomba, na kuamuru achia, achia maombi yake, toka kwa jina la Yesu. Achia maombi ya usiku wa leo, achia kibali chako cha kuomba katika jina la Yesu. Roho ya mazoea, roho ya uzito, maneno kukosekana kwenye kinywa, ewe adui, achia, toka kwenye kinywa hicho, toka kwenye kinywa hicho, achia mwili huu. Kila udhaifu wa kiafya, udhaifu wa kiroho ambao umekukamata na uondoa kwa jina la Yesu. Kama kuna mizimu, kuna mapepo, kuna nguvu za giza zilizoambatanishwa nawe ili kukushusha chini, ili kukuzuia kiroho, na kufungua kwa jina la Yesu. Pokea ufungulivu wa maombi, pokea wepesi wa maombi, pokea kibali cha maombi. Endelea kuomba Roho anavyokuongoza. Jitie nguvu, omba, omba, omba. Fungua anga la maombi usiku wa leo, fungua anga la maombi usiku wa leo. Mwalika Roho wa Mungu usiku wa leo, mwambie Roho wa Mungu karibu, nisaidie kuomba kwangu, nitie nguvu Bwana, sijui kuomba vizuri. Kamata maneno yangu, yabariki maneno yangu, yakubali maneno yangu, yakafae kuwa sauti mbele za Mungu. Baba, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo, karibu msikie mtu huyu, sikia maombi yake, sikia dua yake, sikia kilio chake. Kuna jambo anahitaji Mungu msaidie, kuna jambo anatamani Mungu kutane naye. Ni wakati huu Bwana moyo wake ameufungua kimaombi, nami najiconnect na mtu huyu sasa kiroho. Mungu kutana naye sasa. Mungu akutane nawe hapo ulipo. Mungu akusaidie. Jitie nguvu, jitie nguvu, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Hata kama maneno hayaeleweki, omba tu, omba tu, omba tu, endelea kusema. Mwalike tu Mungu. Tamka, tamka hayo mahitaji yako. Usilale bila kuomba. Adui asikusinzishe, adui asikuweke kwamba huwezi kuomba, asikudanganye, asionyeshe kwamba maombi yako hayatapenya, hayatavuka. Ukisikia kuomba toba na rehema kwamba Mungu akusamee, unasikia unaomba alafu unasikia kuna kizuizi, mwambie Mungu akurehemu. Anza kuomba msamaha mbele za Mungu, tengeneza na Mungu, mwambie Mungu akuhurumie, mwambie Mungu akuoshe, mwambie Mungu akuepushe na kila hila. Adui asikushtaki kwa chochote kile. Pokea nguvu ya kiroho, pokea nguvu ya kiroho, pokea nguvu ya kiroho katika jina la Yesu. Hayo mahitaji Yako peleka kwenye mahakama ya kimbingu, peleka kwenye mahakama ya kimbingu. Mungu ni wa haki na anajibu kwa haki. Hicho kizuizi hakina nafasi, huyo adui hana nafasi katika maisha yako. Nguvu ya Mungu ikutane na wewe, uwepo wa Mungu kufungue mahali ulipo. Pokea wepesi wa kiroho, kila roho za ndoto mbaya. Unasema mtumishi wa Mungu, mimi nasumbuka na ndoto mbaya za usiku, adui anainua mandoto mabaya. Mwingine anasema mtumishi wa Mungu, naota ndoto na sahau. Mwingine anasema mtumishi wa Mungu, niko hapa mimi, tatizo linalonisumbua Bwana, ninahangaika, natamani kufuka kupata ndoa, lakini adui amekuwa akileta majini mahaba usiku. Nakemea roho za giza, nakemea roho za kipepo. Kila mahali ambapo adui anapata njia, ninaharibu njia yake, njia yake ikawe kiza na utelezi katika jina la Yesu Kristo. Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa. Ndoto mbaya toka, toeka kwa jina la Yesu. Ninaipiga roho ya ndoto mbaya ikuachie kuanzia sasa. Nguvu za mizimu, nguvu za kurisishwa, nguvu za giza, toka, toeka. Mafuatilizi ya kila namna, malipizi na visasi vinavyokufuatilia, roho ya hofu na woga, roho ya mauti inayokufuatilia, chomoka, toeka pepo la giza. Ninakuamuru usiku wa leo, huna mamlaka juu ya mtu huyu, mwachie kuanzia sasa. Achia maisha yake, achia uhuru wake wa kiroho, achia wepesi wake, achia mipenyo yake, achia uchumi wake, achia ndoa yake, achia amani yake, achia afya yake katika jina la Yesu. Ninakukemea, ninakushtaki mbele za Mungu, huna mamlaka, toeka, funguka kwa jina la Yesu. Kila ulichokipanda, pando lolote lile, maandiko yanasema kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Nami nang'oa mapando yote ya giza, nang'oa kila mapando ya shetani katika maisha yako. Roho ya vitisho na wasiwasi naondosha kwa jina la Yesu. Roho ya uchovu na ukame wa kiroho naondosha kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea bubujiko, pokea nguvu ya kuomba. Endelea kuomba hilo hitaji lako, mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu. Jitie nguvu, jitie nguvu, jitie nguvu, jitie nguvu. Endelea kuomba, endelea kuomba, kamata anga, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Unasikia bubujiko, Mungu unasikia kupiga miayo wakati wa maombi haya. Mungu unasikia kutetemeka, Mungu unasikia kuna vitu vinafunguka. Oh, repe kadiri ya matare dia, kwa jina la Yesu Kristo naachilia ufungulivu kwako. Pokea ufungulivu. Najiconnect na wewe hapo ulipo, najiconnect na wewe hapo ulipo, jiconnect pamoja nami. Iko nguvu ya Mungu inapita hapo ulipo, iko nguvu ya Mungu inakufungua, ipo nguvu ya Mungu inakufungua. Naona nguvu ya Mungu, ipo nguvu ya Mungu inatembea. Uwepo wa Bwana unapita, uwepo wa Bwana unapita, uwepo wa Bwana unapita. Pokea, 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 pokea ufungulivu wako. Pokea nguvu ya kiroho, pokea nguvu ya kiroho. Chochewa, chochewa, chochewa. Na chochea karama yako, na chochea nguvu yako, na chochea wepesi wako katika jina la Yesu. Panda kiroho, panda, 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 funguliwa, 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 funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu. Adui hana nafasi, adui hana nafasi. Pinga kila kazi zake, pinga kila mawazo yake, pinga kila ila zake katika jina la Yesu Kristo. Endelea kujiunganisha na maombi. Uko uwepo wa Bwana, iko neema ya Bwana, iko nguvu ya Mungu inashughulika nawe, inakutana nawe. Jitie nguvu, jitie nguvu, funguliwa, funguliwa. Unaona ufungulivu unapita, unaona wepesi unapita, unaona uponyaji unapita. Pokea uponyaji wako, pokea ufungulivu wako, pokea amani yako, pokea mpenyo wako. Mungu akutane nawe, akutane na njia zako, na kila unalohitaji mbele za Mungu lipate kibali katika jina la Yesu Kristo. Anza kumshukuru Mungu, mshukuru Mungu sasa, mshukuru Mungu. Kabidhi usiku wako, kabidhi ndugu zako. Kuna watu ambao ulisema natamani niwaombee, na wengine akasema Bwana naomba nikumbuke kwenye maombi, mama nikumbuke kwenye maombi. Anza kumwombea sasa. Omba kwa ajili yake, omba kwa ajili ya watoto wako, omba kwa ajili ya familia yako, omba kwa ajili ya uchumi wako. Chochote kile kikabidhi mbele za Mungu sasa. Kabidhi, weka ulinzi, weka ulinzi kila mahali, weka ulinzi, weka ulinzi, weka ulinzi. Usiamini sana mambo hayo, usiamini sana walinzi ambao unawaamini. Biblia inasema kwamba ikiwa Mungu hajaulinda mji, wakeshao wafanya kazi bure. Tunahitaji Mungu atulinde. Tunahitaji Mungu alinde maisha yetu, alinde familia zetu, alinde uchumi wetu, alinde mapato yetu, alinde ofisi zetu katika jina la Yesu Kristo. Mkono wa Bwana uambatane nawe. Ninakuombea na kutamkia ulinzi katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki na akutie nguvu. Naitwa Mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Niko pamoja nawe katika maombi ya siku ya leo. Jitie nguvu. Unaweza kurudia maombi haya na ukaendelea kuomba kwa kadiri ya Roho Mtakatifu anavyokusaidia. Unatamani wasiliane nami moja kwa moja, unaweza kuwasiliana nami kwa namba WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au ukatembea YouTube channel kwa kuandika Maombi ni Dawa. Mungu akubariki, uwe na